ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، فقد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يقول المولى سبحانه وتعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an habari ya Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati Nabii Ibrahim akijenga Kaaba yeye na mwanaye Ismail alayhi salam, nyumba ambayo ndiyo awwal baiti, nyumba ya kwanza katika ardhi iliyojengwa kwa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo msikiti wa kwanza uliojengwa katika ardhi kwa ajili ya kusujudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Nabii Ibrahim ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuijenga nyumba hii, yeye akiwa anaishi Palestina, akaja katika mji wa Hijaz kwa mwanaye Ismail ambaye alikwishamleta na mama yake Hajar, akaja kwa ajili ya kuijenga nyumba hii, akamtaka mwanaye amsaidie kuijenga nyumba hii. Waliposimama kuijenga nyumba hii, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza watu hawa wanafanya ibada, jambo la kuijenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hivyo walidumu katika ujenzi wao, baba na mtoto, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie juhudi yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت, kipindi Ibrahim ananyanyua msingi wa nyumba ya Kaaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na mwanaye Ismail, wa Ismailu, yeye na mwanaye Ismail, wakawa wakisema rabbana taqabbal minna, ee Mola wetu tupokelee sisi jitihada zetu hizi tunazozifanya, juhudi yetu ya kuijenga nyumba yako. Pamoja wako kwenye ibada, lakini bado walihitajia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, bado walikuwa na hofu Allah asije kuikubali amali yao, wakadumu kuyasema haya maneno muda wote wa ujenzi wao. Rabbana taqabbal minna, ee Mola wetu tukubalie sisi, innaka anta as-sami'ul alim, hakika wewe Allah subhanahu ni mwenye kusikia maneno yanayozungumzwa na waja wako na ni mjuzi wa hali za waja wako. Rabbana arina manasikana, Mola wetu, rabbana wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Mola wetu tuonyeshe namna ya kukuabudu. Ikiwa Ibrahim alayhi salam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
yeye na mwanaye, Allah subhanahu wa ta'ala awafundishe namna ya kumwabudu, namna ya kuitekeleza ibada ya hija, wasiifanye wanavyotaka wao. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakubalia maombi yao, lakini pia wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie tauba yao, awasamehe makosa yao. Haya wanayosema wakiwa wanaijenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Ibrahim akaendelea kumuomba Allah, Rabbana waj'alna muslimaini lak, Mola wetu tunakuomba tujalie sisi, mimi na mwanangu, tuwe ni wanyenyekevu kwako, tutakaokuwa tayari kufuata amri zako na kuyaacha makatazo yako. Tujalie kuwa Waislamu. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, na kizazi chetu pia kijalie kiwe ni kizazi cha watu watakaokuja kukuabudu, wakafuata amri zako, wakajisalimisha kwako, wakatii amri zako subhanahu wa ta'ala. Allah akaikubali dua ya Nabii Ibrahim. Tujalie sisi na kizazi chetu ummatan muslimatan lak, ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Hii ni dua ya Allah Ibrahim, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakusahau kuwaombea kizazi chake waliokuja kuzaliwa kutokana na Ismail alayhi salam. Na wewe Muislamu unapokuwa katika ibada ya kheri, ibada ya Allah, usitaraji jitihada zako zitafaa. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie ibada yako. Onyesha unyenyekevu wako, onyesha utayari wako, onyesha kuhitajia msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kuwaombea watoto wako, wajukuu zako, kizazi chako. Allah subhanahu wa ta'ala akijalie kuwa kizazi chema kitakachokuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuhuisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam baada ya kumuomba Allah amkubalie jitihada zake za kujenga nyumba ya Allah, lakini pia kumuomba Allah akiongoze kizazi chake, akubali tauba yao, awaelekeze namna ya kuabudu, akauombea mji wa Makka na watu wa umma kwa ujumla, akasema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Mola wetu, nakuomba wapelekee watu wa kizazi hichi mtume miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, mtume ambaye atakuwa akiwasomea aya zako wewe subhanahu wa ta'ala, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na mtume ambaye atakuwa anawafundisha Qur'an, atakuwa anawafundisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayuzakihim, na mtume ambaye atawatakasa na shirki, atawakataza shirki, atawahimiza taa, atawakataza tabia mbaya, atawahimiza tabia nzuri. Wawe ni watu wenye tabia nzuri, wawe ni watu wenye miamala mizuri, waishi pamoja na jamii kwa uzuri. Dua aliiomba Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, wakati anaiomba amejenga Kaaba, nyumba ambayo maelfu na mabilioni ya watu kila mwaka wanashindana kuitembelea nyumba hiyo. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali dua ya Nabiullah Ibrahim, akatuletea Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa'allamana alquran, Muhammad akatufundisha Quran, wa'allamana sunna, na Muhammad akatufundisha sunna, wa'allamana al-adab wal-akhlaq, akatufundisha adabu na tabia iliyokuwa nzuri sallallahu alayhi wasallam. Akatusomea Qur'an, akatuamrisha ya halali, akatukataza ya haramu. Yakawa maisha ya Waislamu walioishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maisha ya kupigiwa mfano, hakuna walioishi kabla yao. Na sisi tuliokuja baada yao tunawajibika kuifuata njia yao, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, qala rabbuna arrahman fi kitabihi alquran Was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وذلك الفوز العظيم. Na wale waliotangulia mwanzo wakamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaikubali sunna, wakaifuata njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa muhajirina na ansar na wale watakaokuja baada yao, na sisi tumekwenda baada yao, na sisi tuko baada ya muhajirina na ansar. Na aya hii itaendelea kufanya kazi mpaka kiyama. Wale watakaokuja baada yao wakaifuata njia iliyopitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaifuata njia iliyopitwa na muhajirina na ansar. Hawa makundi matatu, kundi la muhajirin na kundi la ansar na kundi la watakaokuja baada yao, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Kuridhiwa na Allah ni kwa sababu ya kuufuata wema waliokuwa nao wale. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati Nabiullah Ibrahim anaijenga Kaaba, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie jitihada yake yeye na mwanaye. Anamuomba Allah amjalie yeye na mwanaye wawe ni Waislamu sawa. Anamuomba Allah akijalie kizazi chao kiwe ni kizazi cha Kiislamu kitakachoshikamana na dini. Anamuomba Allah awaonyeshe namna ya kumwabudu. Akamuomba Allah awaletee kizazi hicho mtume atokanaye na wao. Mwisho Allah akasema, waman yarghab an millati Ibrahima, na yoyote ambaye ataipa mgongo, ataacha kufuata, ataacha kushikamana na mila ya Ibrahim, huyu atakuwa si mtu mwenye akili za sawa, illa man safiha nafsa, isipokuwa mtu mpuuzi ambaye hajaipa thamani akili yake. Na sisi hatuko hivyo, na sisi ni Waislamu, na sisi tunampenda Allah, na sisi tunaifuata mila ya Ibrahim. Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Ibrahim tulimchagua duniani akawa ni mtu bora, akawa ni mtu mwema, na akhera pia ni katika watu waliokuwa wema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifuata mila ya Ibrahim, akaifundisha mila ya Ibrahim, akakataza shirki, akakemea shirki, akawatakasa masahaba kwa malezi yaliyokuwa mazuri, kwa tabia iliyokuwa njema. Masahaba wakashikamana na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa alaina ayuha almuslimun an natamassaka bimazhabi nabii, ni wajibu wetu sisi Waislamu kushikamana na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhisi tuna huzuni, kwa nini hatuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu ya kila siku? Taalau nataalam hubbi rasul wattibaa, tujiangalie na tuangalie namna gani masahaba na mtume walivyoishi. روى الإمام الدارمي رحمه الله تعالى في سننه قال أخبرنا محمد بن أحمد بن أبي خلف حدثنا عمر بن يونس حدثنا عكرمة بن عمار حدثنا إسحاق بن أبي طلحة حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم يوم الجمعة فيسند ظهره إلى جذع منصوبة المسجد فيخطب الناس، فجاءه الرومي فقال ألا أصنع لك شيئا تقول عليه وكأنك قائد. Asimulia Anas ibn Malik katika hadithi hii ambayo ameipokea al-Imam ad-Darimi rahimahullah katika Sunan, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasimama siku ya Ijumaa anawasomea watu khutba ya siku ya Ijumaa. Mtume anasimama anawasomea watu khutba, fayusnidu dhahrahu ila jid'i mansuba fil masjid, anaegemeza mgongo wake kwenye gogo la mtende ambalo limesimikwa msikitini. Hana kiti cha kukalia, hana mimbari ya kukalia. Baina ya kutuba mbili anaegemea kwenye gogo, anapumzika. Fajaahu Rumi, akaja mtu mmoja anaitwa Rumi. Yule bwana akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha watu dini, anawalingania watu dini, akiwa ameegemea gogo la mtende, kitu dhalili sana.
Mtume hajapumzika, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala asna'u laka shay'an taqudu alayhi wa ka'annaka qa'im. Mtume, unaonaje? Mimi ni fundi, mimi ni mtu na utaalamu, naweza kukutengenezea kitu cha kukalia, ukawa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam unapokaa baina ya hutuba mbili unapumzika, ukaannaka qa'im, umeegemea kwenye gogo kana kwamba bado umesimama haujapumzika. Fasanaa lahu mimbaran lahu darajatan wa yaqudu ala thalitha. Yule bwana akamtengenezea Mtume mimbar ina daraja mbili, na Mtume anakaa katika mimbar ya tatu, daraja ya kwanza, daraja ya pili, daraja ya tatu. Anakaa daraja ya tatu, anasimama katika daraja ya pili. فلما قعد نبي الله صلى الله عليه وسلم على ذلك المنبر خار الجذع كخوار الثور. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa katika ile mimbar aliyotengenezewa na Rumi, kaacha kuegemea gogo, gogo limewekwa pembeni. Mtume alipokaa katika ile mimbar, lile gogo likaanza kulia kama anavyolia mtoto wa ng'ombe, ndama. Hata irtaja almasjidu, mpaka msikiti ukaanza kutikisika. Kwa nini linalia? Huznan ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gogo limeona huzuni, Mtume hajaniegemea leo, na hii ni haki yangu kuegemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume hajaniegemea? Gogo likalia mpaka msikiti ukatikisika. Fanazala ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alminbar faltazamahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremka kwenye mimbar, akalipata gogo, akalikumbatia, akalibembeleza. Falamma iltazamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sakana, gogo lilipokumbatiwa na Mtume likabembelezwa, likanyamaza. Thumma qala, kisha Mtume akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake. Tuna tafsiri mkono kama alivyosema Mtume, mkono wa Allah, nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wa Allah. Hatusemi mkono ni nguvu, wala hatusemi mkono ni rahma, kwa sababu Mtume alijua maana ya rahma na alijua maana ya nguvu, na akatumia jina la mkono. Hatufanyi ta'wil, hatufanyi tahrif, hatufanyi tamthil, wala hatufanyi takyif. Tunamsifu Allah kama alivyojisifu mwenyewe na kama alivyosifiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namuapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake. Lau lam altazimhu, lau nisingelikumbatia hili gogo likanibembeleza linyamaze, la bazala hakadha ila yaumi alqiyama, lisingeacha kulia mpaka siku ya Kiyama. Huznan ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa huzuni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faamara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadufina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake wakalizike lile gogo la mti. Heshima gogo limepata kwenda kuzikwa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ushahuzunika mara ngapi kwa dini ya Allah kuharibika kwenye jamii? Wewe ushahuzunika mara ngapi familia yako imekosa dini na wewe uko hai? Wewe ushahuzunika mara ngapi familia yako inaacha manhaji ya Ibrahim na manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini huzuniki? Kwa nini husikii vibaya? Nani atakuja kuisaidia hii jamii ambayo wanaongoza kwa kukoga njia panda, wanaongoza kwa kufanya ushirikina, wahum yusallun wa yasumun wa yahujjun, wanasali, wanafunga, wanahiji, wanaona ni Waislamu na wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayelifanya hili, ni mimi na wewe. Lazima tuwasomeshe watu, lazima tuwafundishe watu, lazima tuwaelekeze watu, na lazima tusisahau kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuziombea dua nafsi zetu na kuombea dua familia zetu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuthibiti katika Uislamu na kufa katika Uislamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, ni lazima tuifuate manhaj ya Ibrahim, kwa sababu kuiacha manhaj ya Ibrahim ni upungufu wa akili. Lazima tuifuate manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuiacha manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upungufu wa akili. Tarju najata wa lam tasluk masalikuha inna as-safinata la tajri ala al-yabs. Unataraji kupata salama na haujaipita njia ya kupata salama. Meli haipiti nchi kavu. Tunahitaji kusalimika na adhabu za Allah, tunahitaji kuzipata radhi za Allah. Ni lazima tuwe na juhudi. Leo kwa sababu ya kuogopa joto la dunia tumeweka mafeni katika majumba yetu, tumeweka ma IC katika majumba yetu. Nani hafikirii kwamba joto la akhera ni kali zaidi kuliko joto la dunia? Tutengeneze feni ya akhera na tuweke IC ya akhera, na Muislamu siku ya Kiyama atakuwa kwenye kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Tunahitaji kupata kivuli, tunahitaji kuitangaza dini, tunahitaji kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tutoe mali zetu, lazima tutoe nguvu zetu, lazima tutoe jitihada zetu. Tusisahau kumuomba Allah kama alivyomuomba Nabii Ibrahim. Wakati unatoa sadaka yako unafanya kheri, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ujenzi wa msikiti, ujenzi wa markaz unaendelea, na anayejenga ni mimi na wewe, kwa nguvu zetu, kwa ushirikiano wetu, kwa ajili ya kuiokoa jamii ya Waislamu na kuitangaza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha watu aqida iliyokuwa sahihi, warejee kwa Mola wao, wafike salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ahakikishe anatoa nguvu yake, anatoa sadaka yake, tuweze kulisimamisha jambo hili na nyumba hii iweze kukamilika. Tulianza na alhamdulillah tunakwenda vizuri, tunaomba sadaka zenu. Wakati tunaomba dua na kumalizia maneno, kila mmoja atakarrab ila Allah, ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichoruzukiwa na Allah. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe mwenye wasaa kwa wasaa wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye wasaa wake ni mdogo, hali yake ni duni, hana kipato kizuri, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim katika hadithi ya Adi ibn Hatim, Mtume akasema fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto japo kwa kipande cha tende, maanake japo kwa amali ndogo, kwa shilingi, kwa elfu, kwa laki, muogope moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake watoe sana sadaka, wanawake wajikurubishe kwa Allah kama alivyokuwa Mtume akiwahimiza wanawake watoe sana sadaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotembelea motoni katika safari yake ya Isra, aliyokuta wanawake ndio wengi wa watu wa motoni. Wanawake wazikomboe nafsi zao, wanawake waongeze tasbih, wanawake waongeze ibada, wanawake waongeze jitihada, wanawake watoe sana sadaka ili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, awathibitishe na akiongoze kizazi chao. Mama akiharibika, nyumba imeharibika, na mama akitengamaa, nyumba imetengamaa, na jamii imetengamaa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi wa asma'ihi alhusna an yataqabbala minna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل دعاءنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وسهل حاجاتنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذريتنا إننا تبنا إليك وإننا من المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
Ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا منه، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجمع بيننا بالحق يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا، عيدكم مبارك، تقبل الله منا.